Hatua ya Rais Donald Trump kutia sahihi ya amri ya kuondoa Marekani kutoka kwa Shirika la Afya Duniani WHO imezua wasiwasi mkubwa miongoni mwa viongozi wa WHO na wataalamu wa afya, ikionyesha mabadiliko makubwa katika ushirikiano wa kimataifa katika masuala ya afya. Na kama anavyoarifu Brenda Nyongesa, WHO inamtaka Rais Trump kuangazia upya hatua hii. Tazama.
Shirika la Afya Duniani WHO limeeleza masikitiko yake kufuatia uamuzi wa Rais wa Marekani Donald Trump wa kuliondoa taifa hilo kutoka katika shirika hilo la Umoja wa Mataifa. Tangazo hili lilitolewa masaa machache tu baada ya Trump kuapishwa kwa muhula wa pili, akieleza kutoridhishwa na jinsi WHO ilivyoshughulikia janga la COVID-19 na kusema kuwa Marekani imekuwa ikitoa michango mikubwa kupita kiasi ikilinganishwa na nchi nyingine, hasa China. Akizungumza mjini Geneva, msemaji wa WHO Tarik Jasarevic alisisitiza umuhimu wa shirika hilo katika afya ya ulimwengu na kuhimiza Marekani kufikiria upya uamuzi huo.
Regrets the announcement that the United States of America intends to withdraw from the organization. WHO plays a crucial role in protecting the health and security of the world's people, including Americans, by addressing the root causes of disease, building stronger health systems, and detecting, preventing, and responding to health emergencies, including disease outbreaks, and often in dangerous places where others cannot go. We hope the United States will reconsider, and we look forward to engaging in constructive dialogue to maintain the partnership between the United States of America and WHO for the benefit of the health and well-being of millions of people around the globe.
Marekani ndiyo mchangiaji mkubwa zaidi wa bajeti ya WHO, ikitoa takriban asilimia 18 ya fedha zake zote. Kuondolewa kwake kunaweza kusababisha mabadiliko makubwa ndani ya shirika hilo na kuvuruga miradi muhimu ya afya, ikiwemo ya kupambana na magonjwa ya kuambukizwa kama kifua kikuu, ukimwi na nyinginezo. Afya duniani wameonyesha wasiwasi mkubwa kuhusu uamuzi huu. Mkurugenzi wa zamani wa kituo cha kudhibiti magonjwa Tom Frieden alisema kuwa kutoka kwa Marekani kunaweza kudhoofisha usalama wa kimataifa na ushawishi wa Marekani. Mwanasheria na mhadhiri wa sheria za afya ya umma Lawrence Gostin alionya kuwa uamuzi huo unaweza kuchelewesha upokeaji wa chanjo na kudhoofisha uwezo wa kufuatilia na kuzuia tishio la magonjwa kutoka nje. Mageuzi haya ya Trump yanajia wakati mjadala wa makubaliano ya kimataifa juu ya kukabiliana na majanga ya afya. Hatua za Marekani kutoa michango zake zinaonekana kuathiri maendeleo ya makubaliano hayo. Wataalamu wa afya na viongozi wa kimataifa wanapoendelea kutoa maoni, swali moja linabaki. Je, kujiondoa kwa Marekani kutabadilisha vipi hatima ya ushirikiano wa kimataifa katika afya? Brenda Nyongesa, Runinga ya KU.